Kipande hiki cha ardhi ekari 5.12 kilichohifadhiwa kwa ajili ya kazi ya maji taka sasa kinapiganiwa kotini. Ardhi hii inasemekana kumilikiwa na serikali ya kaunti ya Nairobi tangu mwaka 1969. Hata hivyo, utata uliibuka wakati wa mageuzi ya utawala yaliyotokana na kuanzishwa kwa ugatuzi mwaka 2013. Ni wakati huo ambapo inashukiwa kuwa ardhi hiyo ilinyakuliwa na kupewa kampuni ya DAVJON Group.
The Ethics and Anti-Corruption Commission has commenced investigation with the main purpose of, first of all, finding out how that property could have been allocated to private developers when it was actually not available for allocation to private individuals. And once we are done with the investigations, we will be able to take the necessary actions against any individuals who may have illegally acquired that particular property.
Sasa kampuni ya DAVJON inataka kulipwa fidia ya shilingi bilioni 1.28. Kutoka kwa malipo hayo, shilingi bilioni 1 milioni 180 italipwa kama fidia kwa kile wanachodai ni ununuzi wa kulazimishwa kwa mali zao. Shilingi milioni 50 zitafidia gharama waliopata ya usajili wa kukodisha pamoja na shilingi milioni 50 ya fidia ya kuboresha matumizi ya ardhi hiyo. Katika ukaguzi wa ardhi hiyo, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alitoa onyo kali kwa wanyakuzi wa ardhi huku akifichua kuwa takriban vipande vya ardhi 700 vimenyakuliwa jijini Nairobi ilhali vinamilikiwa na serikali ya kaunti ya Nairobi.
There are many, many more parcels. We've discovered actually close to 700 parcels of land that was surrendered to the county of Nairobi. Where you find somebody has built, and we'll negotiate. We will not demolish your house, but you will pay us something. We have also published in the papers a list of land rate defaulters. The amount owed to the city is almost amounting to a trillion. We are going to repossess and auction following the procedures of the law.
Harriet Chimea, K24.